Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tumebarikiwa muda huu ya kuonekana mbele zenu ili tuweze kuzungumza neno la Bwana ambalo Roho wa Mungu ameweka mioyoni mwetu ili tuweze kuzungumza na kukumbushana neno la Mungu namna lisemavyo katika kuongozana katika hali ya hii safari ngumu na nzito tunayo katika ulimwengu huu. Na hiyo si safari nyingine, ni safari ambayo imejawa na matatizo na magumu. Ni hii safari ya kwenda mbinguni. Yesu Kristo apewe sifa, maana ni yeye ndiye atakwenda kutusaidia kuweza kufika kwenye ukomo mzuri. Tutaangalia neno ambalo linazungumza kwa ajili ya udanganyifu ambao shetani ameuleta katika ulimwengu kwa kuwadanganya wana wa Mungu. Na hilo neno ambalo tutalisoma, tutakuja kuzungumza kidogo tu, ila tutasoma neno la Mungu kwa wingi kidogo. Tutazungumzia neno ambalo linahusu kwa ajili ya pete ambayo imesababisha watu wengi sana kujiswali maswali mengi, maswala mazito, maswali elfu ambayo hayana jibu. Na jibu lenyewe linapatikana katika neno la Mungu na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anayetudhibitishia ukweli wa neno la Mungu. Usipokuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu unaweza kupotea. Hili neno la Mungu ukilisoma kwa santima zako au kwa tamaa yako ya mwili na kwa kuweza kuzifuata teolojia au fahamu zetu wenyewe au hisia zetu au hisia za wanadamu, unaweza kuwa mjuzi wa hili neno kulisoma barabara, lakini bila kuongozwa na Roho Mtakatifu unaweza kushindwa na kuanguka. Na huko nalisoma, unaweza kuangukia humu mwa hili neno kama hauongozwi na Roho wa Mungu. Na ukiongozwa na Roho wa Mungu anakuimarisha na kusimamisha imara katika hili neno, kwa sababu shetani hawezi kumjaribu Mkristo wala kumdanganya Mkristo bila kutumia hili neno akiwa ameligeuza. Sasa bila Roho wa Mungu huwezi jua kwamba wajumbe wa shetani wamegeuza neno la Mungu na kuleta hisia zao. Lakini ukiwa na Roho wa Mungu atakuongoza na kukuambia huu ni uongo, huu ni ukweli, kwa sababu yeye ndiye Kristo Yesu aliyeliachia kanisa kwamba huyu Roho Mtakatifu ndiye atakwenda kutuongoza, atatujulisha ukweli na isiyo ukweli. Lakini kwa fikra zetu wenyewe hatuwezi weza, maana Yesu alijua alipofika mbinguni kwa Baba alitoa ombi la kwanza akasema, Baba, ninajua mahali nimewaacha watu wangu, ninajua muovu ambaye anawajaribu, ninajua mahali nimewaacha watu wangu, ila nakuomba uwaokoe na yule muovu. Maana Yesu aliishi hapa ulimwenguni, alijua majaribio ya muovu, alijua uongo wa muovu, na ndipo Bwana Yesu akatuombea ombi hilo mbele za Baba yake. Na ndipo akasema kwamba sitawaacha nyinyi wenyewe. Alijua akituacha sisi wenyewe na hili neno tu ambalo na shetani naye analisoma, tutashindwa, tutadanganywa. Lakini Yesu akasema nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atakayetujuza, atakayetujulisha ukweli wa Mungu na uongo wa muovu. Ukienda hovyo hovyo bila kuongozwa na Roho wa Mungu, unaweza kuanguka ukajua ungali unasimama, lakini kumbe umeshaanguka. Bwana tusaidie sana.
Kwa sababu Bwana anajua yatakayokuja miaka ijayo, bali mwanadamu haijui, na shetani naye anafananisha. Lakini aijuaye siri yote kuliko wote na vyote ni Bwana Mungu. Ndio maana tumtunze Roho wa Mungu ndani yetu ili aweze kutuongoza, ukweli tuujue na uongo tuukwepe. La sivyo, watu wengi watajikuta wamehukumiwa na hili neno, na huku wanawaza kwamba wako wanatembea sambamba na hili neno. Shetani alipomjaribu Bwana Yesu, alienda na gazeti, alitumia hili neno. Mashetani wanapokuja kuwajaribu wana wa Mungu, wanalitumia hili neno wakiwa wameliangusha, wakiwa wameweka ndani uongo. Maana shetani hana kitu chake, anakopi, anaiba yale yaliyo original ya Mungu, anayageuza kuwa uongo. Ukikumbuka namna alivyomdanganya Eva, aliposikia namna neno ambalo Bwana aliambia Adamu, Adamu akaambia mkewe, lile lile neno la original ndilo shetani alikopi kwa Eva, akalibadili, akatoa ndani uongo na kumwambia Eva, hakika mkikula hamta kufa bali mtafanana na Mungu. Sasa alipomwendea Bwana Yesu, huyu shetani haogopi cheo cha mtu, haogopi dini la mtu, haogopi umekaa miaka ngapi kanisani. Anakuogopa ikiwa kama umemlinda Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yako. Mengineyo hababaiki na kitu. Ukimlinda Roho wa Mungu na kumtunza na kuwa katika hali ya utakatifu na utakaso, shetani atakuogopa, atakukimbia, atainua wajumbe wake wakuseme vibaya, lakini kwa sababu amekuogopa atazunguka huku na kule, atakuchafua, atafanya mbinu zote. Akikushindwa atampata mwingine. Maana kila wakati tunaishi katika vita sisi watu wana wa Mungu tunaishi katika vita na shetani ambaye ni adui wetu. Eva alipomwambia nyoka neno ambalo Mungu aliwaambia, je, si hilo ndilo aliloligeuza? Kwa nini sasa asigeuze hili neno ikiwa kama hautaongozwa na Roho Mtakatifu? Hili neno anaweza kujia nalo akalibadili, wakawaza uko katika haki na kumbe ulisha msujudia. Alimwendea Bwana Yesu na hili neno, na neno alilolisema liko katika maandiko matakatifu. Alimwambia Bwana Yesu, ujitupe chini na Bwana atakuagizia malaika zake wakushike ili usije ukajikwaa mguu wako. Liko ndani ya hii Biblia. Lakini je, Yesu alimheshimu, alimsikiliza? Ila alijua huyu ni mjaribu, anakuja kunijaribu kwa kudanganya kupitia hili neno. Akamjaribu na kumwambia. Na hapo Bwana Yesu alikuwa katika kifungo cha siku 40. Sasa wewe na mimi ambaye hatujafunga hizo siku, shetani ataogopa kukujaribu ikiwa kama alimjaribu Bwana Yesu, na Yesu ni Mungu na alikuwa kwenye kifungo cha siku 40 bila kukula, bila kunywa. Shetani aliingia akamjaribu Bwana Yesu, akamwonyesha miliki ya ulimwengu kwamba ukisujudu nitakupa hivi vyote unavyoviona. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu alimwambia namna gani? Alimjibu kwa neno, umsujudie Bwana Mungu wako, yeye peke yake tu, sio mali na vitu, sio pesa. Akamjaribu, hakumwachia pale, hakumwacha papo hapo. Akamjia tena, akamjaribu na kumwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili mkate huo uwe jiwe, badili jiwe hilo uwe mkate. Hayo yote ni majaribu ambayo shetani analeta kwa wana wa Mungu, alileta kwa Yesu ambaye ni Mungu. Sembuse wewe na mimi ambaye tumevaa mwili wa dhambi, tumevaa mwili wa kuchoka, tumevaa huu mwili ambao Unaotamani vya ulimwengu na kuviona vya ulimwengu. Bila Roho wa Mungu huwezi kumshinda shetani. Huwezi kujua njia za shetani na kauli zake na hisia zake, huwezi. Lakini ukimtunza Roho wa Mungu ndani yako, hakika hakika atakuambia huu ni uongo, ingawa unataka kufanana na ukweli, lakini ni uongo mtupu. Kwepa, kimbia. Na huu ni ukweli, tenda, kwa sababu Mungu hufanya yale ayatakayo. Mungu anatenda yale ambayo anayataka. Shetani hatendi yale ayatakayo. Mungu ndiye. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani ni kopiste wa kukopi original ya Mungu, maana hana chake, hakuna chake alichoanzisha, hakuna chake ambacho aliumba, lakini anaingilia vile vile ambavyo Mungu aliviumba. Adamu alikuja kugundua na Eva kwamba wamedanganywa trotare, walishachelewa. Lakini kipindi wakati alikuwa anamwambia kwamba mkila hamtakufa, akawahakikishia naye kwamba hamtakufa, bali mtakuwa kama Mungu, mtafunguka macho. Angalia sasa, tangu alifanya Adamu na Eva hiyo dhambi, ujuzi wa kujua, kutaka kujua ambayo Mungu hakumruhusu, yametufikisha na sisi sasa kuwa katika yale mateso aliyoyaleta mzazi wetu Adamu. Na shetani hakukomea hapo, mpaka sasa anadanganya wana wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Ilipofika, tutaanza kwanza na huu ujumbe. Acha kwanza tuanze na neno. Tuanze na neno ili tukamalizie katika ujumbe. Basi tutasoma neno la Mungu kuangalia namna ujanja wa shetani na uongo wake, namna huko anasumbua ulimwengu mzima, na watu wanapokea uongo wa shetani. Maana neno la Mungu limesema watawadanganya wengi. Je, watawadanganya wengi? Shetani atawadanganya wengi kupitia nani? Kupitia wanadamu, kupitia wajumbe wake. Watawadanganya kupitia, watapitia hili neno wakilibadili, watapitia kwa miujiza ya feki. Lakini kwa sababu watu wamepumbazishwa na kupenda mambo ya ulimwengu na kupenda uongo, shetani atawanasa walio wengi. Ndivyo Biblia inasema, wengi watadanganywa, maana watakuja kwa jina la kwamba wao ni Wakristo. Sasa Wakristo si wanakuja na neno, watakuja kwa jina langu, nao watawadanganya wengi. Usipokesha na kuilinda zamu vilivyo na kumlinda Roho Mtakatifu wa Mungu, mtunze ndani yako vilivyo, utadanganywa katika hao wengi ambao Biblia imesema watawadanganya wengi. Maana watafanya ishara lakini ni za feki. Watasema neno lakini wamelibadili. Bila Roho Mtakatifu ni vigumu, wapendwa. Ndio maana tumsikilize Roho wa Mungu namna anavyotuambia na kutuelekeza, maana yeye hawezi kutudanganya. Lakini wajumbe wa Ibilisi ndiyo kazi yao. Aliletwa shetani na kuiba na kuua na kuharibu. Sasa takuhurumia wewe. Tusome mara moja neno la Mungu ambalo litatuonyesha namna haya maswala yamewajaa watu wengi sana mpaka wameibwa zamu na shetani na kuanza kunukuu uongo wa shetani, huku wakisema kwamba na mimi nimeonyeshwa na yeye ameonyeshwa na yeye ametembelewa. Je, unajua shetani akishaleta zile roho zake, wewe unasikia ule uongo, atashindwa na kukuhakikishia. Usiwaze shetani ni mtani wetu. Shetani na mashetani zake na wajumbe wake wanatumika, wana nguvu nao za kuwadanganya watu na kufanya mambo yao, lakini aliye na nguvu zaidi ya wote na vyote ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ukikumbuka neno la Mungu linasema wakati Elisha alipokufa, je, wakati mfalme alienda kuuliza kwa yule mchawi, je, hakuamusha Spirit ile nafsi, hakuamsha roho ya Elisha kwa hizi hizi nguvu za giza. Alimuamsha, akamtabirisha, akamwambia atabiri, je, huyu mfalme atawini? Huyu mfalme ataweza wala hataweza? Unaona hapo shetani ana nguvu, anakuja sio kwa ajili tu ya kucheza na mwanadamu, lakini aliye na nguvu zaidi ni Mwenyezi Mungu. Lakini naye shetani huwa anajaribu kuangusha watu wa Mungu. Akikukuta hauna Roho Mtakatifu, akikukuta uko na Ukristo wa kuzurura zurura, hauna mizizi ndani ya Yesu Kristo, utatwaliwa katika wale ambao watadanganywa. Bwana tusaidie na Bwana atuwezeshe kukesha na kuwa kwenye msingi wa neno lake vizuri na kuongozwa na Roho Mtakatifu zaidi kuliko kuongozwa na vinginevyo. Tunasoma neno la Mungu katika Isaya sura 3. Tuangalie kwa ajili ya hii ambayo ni swali kubwa, ambayo ni swali ambayo iko na watatiza wengi, kwa ajili ya pete ya ndoa. Pete ya ndoa haiko ndiyo inaleta upendo ndani ya mtu. Hapana, hapo ndipo watu wanatafsiri vibaya. Pete hii ya ndoa ni maagano tu, watu wanaagana. Sasa wewe ukishindwa, unaweza kushindwa tu, lakini sio kwamba ile pete ndio inapita inaleta upendo papo ndani yako. Hapana, ni kigezo tu cha kuonyesha kwamba mumepatana, kwa sababu hata Yesu iko natuambia tusifanye hivi, lakini watu wanavuka mipaka wanavifanya. Lakini aliye wa Mungu hatendi dhambi. Bwana tusaidie sana.